Hesabu 22, mahali ambapo tulianza Jumapili iliyopita, na tukawa tunajifundisha kuhusu Balaamu na Baraki. Naomba hata leo Bwana atanena pamoja nasi. Na jana nilipokuwa nikiangalia hiki kitabu na nikijua kwamba wiki ijayo ni Shawl Dedication, tutaweka watoto wakfu, Sunday hiyo nyingine ni Pastor's Day, nikawa nikijiuliza, je, haya mafundisho yote niyafunge katika leo, niyasukume yote itoshee dakika 45? Na nilipoona kwamba ni mlango wa 22, ni mlango wa 23 na ni mlango wa 24, nikasema hakuna haja nisukume yote kwa dakika 45, kwa maana hatutafanyia haki maandiko haya. Kwa hiyo mtaniruhusu, kwa maana siwezi kuimaliza leo, hata Jumapili ijayo na hata ikiwezekana Jumapili hiyo ingine ifuatayo, ili niweze kufundisha kitu kiasi tu ambapo utaelewa, ili baadaye, baada ya miaka 5 utasema tulijifundisha kuhusu Balaamu na Baraki. Baada ya miaka 10 utasema nakumbuka nilipokuwa pale KG Kamili tulisoma kuhusu Balaamu na Baraki. Nilianza Jumapili iliyopita na tukasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Na hapa kuna mambo machache tu ambapo inajitokeza. Tunamuona Balaamu ambaye ako na ulimi ya kubariki. Mungu ametia mafuta katika ulimi wake kiasi ya kwamba akikubariki umebarikiwa. Na pia tunamuona mfalme ambaye anaitwa Baraki. Haya maneno mawili huwa inachanganya, ni kama Elisha na Elija. Sasa huyu ni Balaamu na Baraki, lakini ukikumbuka mwenye punda utajua ni Balaamu. So hiyo ndio njia rahisi, mwenye punda ni Balaamu, mfalme ni Baraki. And so Baraki amekuwa na chuki, na chuki yake imetokana na baraka ambayo Mungu ameachilia juu ya wana wa Israeli. Na ukitaka kuelewa huu uadui, itabidi ukimbie sana mpaka kitabu cha Kutoka, usome pale Kutoka, I think Mwanzo, enda Mwanzo 26. Mwanzo 26, hauwezi soma saa hii, uone nchi ambayo imekauka na Isaka anataka kutoroka aende Misri, lakini Mungu anakuambia kwa maana wewe ni uzao uliobarikiwa, usitoke katika nchi ya Israeli hata kama ni jangwa na hata kama imekauka. Mimi nitakulisha, nitakufanya upanuke hata kama nchi uliyo ndani kuna jangwa. Na huyo anaitwa Mungu. Na Isaka alipotii akakaa katika nchi ya Israeli kwa sauti ya Mungu, hakwenda kujitafutia katika nchi ya Misri. Maandiko inasema mwaka huo huo kukiwa na vumbi akapanda na akavuna mara 100. Kwa maana baraka za Mungu hazitegemei majira. Baraka za Mungu hazitegemei hali. Baraka za Mungu ni yeye huzitamka na haulizi swali mtu yeyote, na hataki permission ama ruhusa ya mtu yeyote. Mungu akikubariki, amekubariki.
Isaka amebarikiwa kiasi ya kwamba mfalme Abimeleki amekuwa na uchungu ambaye tunaiona sasa iko na mfalme Baraki, kiasi ya kwamba maandiko inasema Isaka akabarikiwa sana, akawa mkuu, tena akawa mkuu sana, akabarikiwa na ng'ombe, akabarikiwa na kondoo, mpaka ufalme akatumana. Endeni mwambie Isaka amepanuka sana, ameenea sana, aondoke katikati yetu. Baraka zina uwezo wa kuinua maadui. Baraka za Mungu zina uwezo wa kuinua maadui katika maisha yako. Si watu wote wanafurahia kile Mungu anafanya katika maisha yako. Uko kazi, wenzako hawana kazi. Si kila mtu anafurahia kile Mungu anafanya katika maisha yako. Watu wengi wameambiwa wana kiburi, lakini si kiburi, ni kwa sababu wamebarikiwa. Watu wengi wameambiwa hawataki mambo ya watu, wanataka kujikaisha. Si kwamba hawataki mambo ya watu, ni kubarikiwa, wamebarikiwa. Watu wengi imesemekana siku hizi hata hanichukuliangi simu, siku hizi hata tukikutana hataki kunisalimia. Nisikie asubuhi ya leo, si kwamba hayo accusation zote ni za ukweli. Baadhi ya hizo ni uadui na hasira kwa kile ambapo Mungu amefanya katika maisha yako. So ni wewe utaamua uzidi katika baraka za Bwana, uzidi kuenea katika feva na kibali cha Mungu, ama ni ukubali na uanze kusema I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Uanze kunyenyekea, hata kama uko na pesa unakula ugali tu na uchi ili usikwase majirani. Hata kama uko na pesa unavaa matambara ili usikwase majirani. Hata kama unajua Kizungu, huwezi ukatamka neno la Kizungu, usikwase your neighbors. Ni wewe utaamua. Lakini mimi nishaamua. Bwana akinibariki nitasema amenibariki. Bwana akiniponya nitatangaza ya kwamba ameniponya. Bwana akinifungulia mlango nitatangaza mbele ya makutano ya kwamba Bwana amenifungulia mlango. Lakini hali za giza na hali za wanadamu wangetaka unyamaze, wangetaka utulie, wangetaka usinene. Na hiyo roho tunaiona mpaka wakati wa Farao. Ukisoma habari ya Farao, maandiko yanasema kwamba kukatokea Farao mwingine ambaye hakujua Yusufu, na huyo Farao akatoa sheria. Nasoma Exodus kutoka 1:1 mpaka 21, akasema kwamba mtoto wote wa kijana na auawe, ili siku moja asije akawa mkubwa na akakuja kuwa mfalme, ama azuie watoto wangu kuja kuwa wafalme. Ni chuki, ni hasira kwa baraka ambazo Mungu ameweka juu ya watu wake. Akatoa sheria, kijana akizaliwa auawe. Kwa nini? Kwa chuki. Kwa nini? Kwa hasira. Lakini niko na habari njema, kama ni Mungu amekubariki, amekubariki. Kama ni Mungu amekupatia promotion, ni yeye amekupatia promotion. Zidi sana katika baraka za Mungu, katika baraka za Mungu. Zidi sana katika kuongezeka. Zidi sana katika kibali. Zidi sana katika kuona baraka za Mungu. Kwa maana yeye akifungua mlango, hakuna mtu anaweza kufunga mlango. Yeye akiona upate kibali, Hiyo kibali ni chako na ni chako, kiwe baraka kwako na kiwe baraka kwa familia yako, kiwe baraka kwa watu wenu, kiwe baraka kwa nyumba ya Bwana, ikiwezekana kiwe baraka hata katika taifa. If the Lord has said yes, nobody can say no. If the Lord has opened a door, nobody can shut that door.